Naam, moja kwa moja katika sehemu ya pita pita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi kwa kiduchu tu nikafika katika eneo, tuanzie eneo la hapa Ruiru, eneo la Kimbo. Eneo la Kimbo Ruiru, ambapo basi inasemekana kwamba kuna chumba cha pasta mmoja kiliingia motoni alipofumaniwa na washirika wa kanisa lake akimchapa mke wake. Yaani unajua ni jambo la kushangaza sana, ambapo huyu pasta huwa kosa kidogo tu, jambo kidogo tu anachapa mke wake. Kama sasa alipopatikana ilikuwa ni siku ya birthday ya mke wake. Kwa hivyo naye mke akasema anataka sherekee birthday, akaanza kumchapa makofi pa birthday ni ya watoto, sio watu kama pasta. Na saizi ametishia huyu mama kwamba usiwahi sema, isiwahi julikana washirika. Kwa hivyo mama anauoga na hasemi, amenyamazia tu. Kwa hivyo siku ya kisanga wamama wachache wakaona, hey, ni siku ya mama yetu, birthday yake. Kwa hivyo akanunua keki wampelekea surprise. Kwa hivyo akienda hivi kumchapa surprise, kumbe hao ndio walisurprise wenyewe. Wakakuja kugundua kwamba kumbe pastor anamchapa. Kisa na maana ati wakafika wanasikia kelele, mtu analia ndani. Unajua hata wewe utashangaa, unashindwa ni movie, ni drama ama kwenda karibu na mlango anasikia mtu analia, ni maombi ama. Wakaamua wacha tuingie, kama ni maombi tusianze kunock, maana walinock kidogo mtu afungui, na wakashika mlango iko wazi, wakaingia. Kuingia wakapata pastor anamwekelea makofi. Kidogo tu afikirie labda ni maombi, kumbe si maombi my friend, ni kumchapa. Jumaneno alikuwa anasema, surely pastor, not even just a pastor, anybody, unachapa mke wako ovyo ovyo, kwani yeye ni punching bag? Anyway, vizuri chake kilifika angalau siku ya nyani kushikwa miti yote huteleza, miti iliteleza my friend. Nikatoka kule basi nikasema wacha nivuke mlima wa bonde, nikaenda mpaka eneo la kule Bamba Kilifi. Unajua nimetoka Ruiru, Kimbo kule, nikaenda kule Bamba Kilifi. Kule Kilifi kuna jamaa fulani ambao wameoa kwa boma fulani, na wakafika mahali wakaambiwa wakwe. Unaona, mnapigia mother in law na father in law kule ambako bibi mke ametoka, mnamwambia tutakuja kuwatembelea siku fulani. Kwa hivyo wale wakwe wakajua kwamba wageni wanakuja, wakaamua kuandaa mapochopocho. Unajua kuna maeneo ambako ukienda kule wewe ndio unatuma pesa za budget, lakini huko Kilifi sio hivyo, ni kwamba wanakuandalia mankuli, wewe kuja na kuja tu vile vile ulivyo. Kwa hivyo wakakuja na kwa wale wakadhani kwamba hawa wanakuja kulipa mahari na kadhalika, kwa hivyo ni sherehe muhimu. Wakaita wazee, wakapanga, wakapika. Jamaa wakakuja wakararua chakula, wakararua sijui wali wa nazi, sijui wala kuku, sijui wa kupakwa ama kufanya nini, mambo kama hayo. Kwa hivyo wakaandaliwa. Baada ya kula wameshiba, wakasema tumeshukuru sana, tulikuwa tunaona tu juu kijana wetu alioa huku, tumekaa sana siku nyingi, tukaona tuwatembelee. Wanashinda, ha? Yaani hakuna chochote. Nakwambia ile mbio walitimuliwa. Walitolewa mbio dudhi. Hey, walifanya poa. Kwani lazima watu wageni wakitembelea lazima watoe. Anyway. Hai, wali raise hizo hopes na wakaenda wengi. Kumbe ni kwenda kula tu, sijui. Yalifanyika kule Bamba Kilifi. Na niruhusu basi nimalizie eneo la Kericho mjini. Nikavuka mpaka Kericho mjini ambapo basi yasemekana hivi, kuna mwanadada mmoja wa mji huu ambaye basi landlord alianza mtu ameenda kuishi kwa ploti na kadhalika. Kwa hivyo ikafika wakati ambapo landlord ameanza kumpigia kelele mpaka wapangaji wengine wanasikia. Anamwambia wewe unaleta panya kwa hii ploti yangu, unaleta panya kwa ploti yangu. Kwa hivyo kuleta panya vipi? Huyu ni dada ambaye alikuwa anauza mahindi na alikuwa na gala yake penye anaweka mahindi. Lakini once in a while ingefika mahali maybe amechelewa na kadhalika, mahindi yaletwe wapi? Yaletwe pale kwa penye anakaa. Kwa hivyo once in a while tu. Kwa hivyo huyo jamaa akamwambia, hii mahindi unaleta hapa ndio inatuletea mapanya. Wapangaji wenzako wananisumbua hapa, panya zimejaa kwa hii plot. Kwa hivyo basi wewe ndio unatuletea mapanya kwa hii plot. Kwa hivyo akampigia kelele. Kumbe hakujua mtama itamwagwa mbele ya kuku wengi. Dada aliposikia akasema, ehe, nitaenda, utabaki na hizo panya zako. Sina shida, hizo panya si mimi ndio naleta, hizo ni zako, utabaki nazo. Lakini akamwambia, najua tatizo liko wapi. Tatizo, unajua sasa wanaongea kwa sauti mpaka majirani sasa wametokelezea wanaangalia. Akasema najua tatizo ni hili. Kuna siku ulikuja na ukaniambia ABCD, ukarusha mistari, nikakataa. Na hiyo kukataa ndio inafanya unaanza kusema, oh, siku hiyo nasema mimi ndio naleta mapanya hapa. Kwa hivyo nataka kunifukuza juu hiyo, nitaenda. Lakini hiyo maneno yako sikubali. Namba 2, panya zako utabaki nazo. Wapi? Eneo la Kericho mjini. Ati umeleta mapanya. Kumbe sio. There is an agenda. Huyu dada alikuwa sawa kutoboa siri, kutoboa, kumwaga mtama mbele ya kuku wengi ama wasemaje? Anyway, ni katika pita pita za kwangu. Victor Mandala hapa kwenye pita pita za kwangu. Sisemi kitu. Wewe wasemaje?
Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, alafu baada pale ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Usitoke kwa hii video kabla click, ni click tu kwa subscribe, alafu ukiambia sign in hapo ndio utaandika Gmail account yako kama utaambiwa, sio lazima. Then baada pale click notification bell. Click your notification bell, kisha click hivyo basi mambo swafi, ambapo basi unaweza nipa thumbs up, click your thumbs up iko pale. Vile vile pia click notification bell, nini unaweza copy the link and share, na hapa chini weka comment yako. Je, lipi limekubamba zaidi? Ni lile Kimbo Ruiru ama ni eneo la inaitwaje Bamba Kilifi ama kule Kericho? Kwa hivyo lipi limekubamba zaidi? Na je, mama alikuwa na haki, dada alikuwa na haki ya kumwaga mtama? Na je, mambo mengi tu. Semeza nami pale chini ya video hii. Make sure you subscribe, click notification bell, alafu copy the link and share, na semezana nami, weka comment yako hapa chini na unipe thumbs up. God bless you. Victor Mandala, nakupenda sana. Bye bye. Pita pita za kwangu kwenye kipindi cha Hosana Macheo nami VMM. Mungu akutende wema. Naam, tunapomalizia mpendwa msikilizaji, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Kuna maoni ambayo basi nimeweza kuyapata pale kwa kiasi cha haja kuhusiana na mada yetu, na tuelekea elekea basi ukingoni pale tupate kujua mambo vipi. Na kuna baadhi ya jumbe pale kwenye mtandao wa Facebook. Nashukuru kwa wana team Facebook kwa kuzidi kusemezana nami. Dennis Otieno pale, Pastor Timothy Gashau pia uko pale, twashukuru na wote ambao wanazidi kusemezana nami pale. Vile vile pia kwenye SMS nashukuru, nimeona pale the likes of huyu asema Victor, kuna ule wimbo wa Kinyonga uliweka hapo kwa studio, umeimbwa na nani? Usiwe kama Kinyonga, naitwa acha nikumbuke jina, nitakujuza pale, alafu tunapozidi kwa pamoja naam. Okay, ni jina tu imenikwepa hapa, nitakuwa nakujuza mwimbaji nani. Vile vile pia kuna mwingine anasema wazazi wako na shida cause watoto ndio wanasema wamefunga wazazi wako, wamefunga wazazi wako na uoga, God have mercy. Okay, wazazi wana uoga. Mwingine hapa anasema hicho kibao kimetoka saa hii, kinaitwa ni nani ameimbwa hiyo, inaimbwa kama inapiga binja. Sasa sijui hii inaimba kama inapiga binja. Kuna gani yenye inaimba kama inapiga binja? Sijui ni gani unaongea juu yake, wimbo upi ambao unaongea juu yake? Maana baada ya Shajara kumekuwa Mimi Yesu, ile imeimbwa na kwaya Patandi. Tumepatandi ama na labda nitakumbuka pale nitakujuza. Vile vile kuna mwingine anasema pita pita hawa washirika wangepiga pasta ndio kesi ipelekwe kanisani. No, kila ambacho alifanya walimpigia tu kelele, waliheshimu mafuta my friend. Anyway, sawa. Tunapozidi pale kwa pamoja naona muda unami kupata kuendelea zaidi. Nashukuru kwa wana team Facebook nilikuwa jaribu kuangalia kama kuna yeyote ambaye basi ni macho ujumbe wake pale tunapomalizia. Nashukuru kuzidi kwa pamoja nawe umbali tumefika mpendwa msikilizaji, hakika kunaye hapa anaitwa Josephine Mbula pia asema yu pamoja nasi kwenye kipindi tunapomalizia pale. Nashukuru wana team Twitter vile vile pia nasema asante sana kuzidi kwa pamoja nawe katika kipindi kizima. Mungu azidi kutenda wema. Naam. Na kwa kumalizia tu nashukuru maana mdogo ruhusu labda tungeendelea zaidi, lakini basi kwa kumalizia naona pale kwenye mtandao, naam, naona kuna ujumbe hapa, ndio sije kaacha huyu Pastor Timothy Gashau asema kwa Kandara kuna Sarah Kamba Queen, alafu Pastor asema kwamba hapo panafaa hekima ya first class, hapo hakuna mchezo, wazazi chungeni sana mnaposhauri watoto wenu. Justus Mwaka asema Pipeline Estate Victor, mzazi aliye na hekima sio vema kumwendea msichana wake direct na kumkataza kuolewa au kuchumbia na rafikie ili asije akamkwaza mwanae. Inafaa kwanza atumie rafikie, anti na kadhalika. Kwa hivyo asiende direct, atumie angalau njia zingine za kusuluhisha. Edward Makasa asema tu pamoja. Baba Jao pia asema inafaa wazazi ongelesha watoto wao. Michael Mtinda pale asema wakati mwingi wazazi wanakaa ni kama wanaogopa watoto wao. Ushauri wa dhati utasaidia sana. Tuwashauri watoto wetu bila kuwaficha jambo lolote, kuwaeleza ya kwamba chochote inafanya ni maisha yake baadaye. Okay, Justin Nafula pia kwa pale anasema morning, leo umenifikisha mbinguni. Wa hizo nyimbo kweli ni kali. Karibu sana. Jose Kasenge, Naomi Wafula na wote nashukuru. Labda kwa kumalizia tu kwa ajili ya muda pale niweze kujuza hivi kwamba unajua katika ushauri tu wa kumalizia pale kuhusiana na wazazi kushauri watoto kuhusiana na mambo ya uhusiano. Jambo la kwanza kwa mzazi ni kwamba yafaa Tuanze kwa kijana. Kijana, ni vizuri unaposhauriwa na mzazi, jiulize kwa nini mshauri mzazi labda anakataza uhusiano fulani, amekwambia achana so and so, jiulize ni kwa nini kwanza. Kwa hivyo ukishaelewa, maana hawezi kataza tu ovyo, kuna sababu. Kwa hivyo jiulize kwanza kwa nini mzazi anakataza uhusiano fulani, muulize pia aweze kujibu. Na kwa mzazi ni vema, kwa jambo la kwanza la muhimu zaidi pale ni kwamba twahitaji tuangalie vizuri, tupate kuambia, kuwashauri watoto wetu kwa njia za kiungu, ndio, lakini tuambie kwa nini tunawakataza, tueleze tu kwa nini. Kama kuna pahali nawe ulifail kama kijana wakati ulipokuwa kijana, kuwa tu open na mtoto wako akishafika umri kama huo utamsaidia. Kwa hivyo mwambie ni kwa nini, alafu pia tuwampatie reasons of course, pole pole tuelezee, tuelekeze vizuri, tufanye, waambie wachunguze. Kama mtoto hakuamini, mwambie afanye uchunguzi.